Yo, what's up everybody, karibu katika channel yetu Top TV. Please subscribe, gusa kengele kupata taarifa mtu wa kwanza kabisa. Asante.
Ukizungumzia suala zima kuhusiana na wasanii wengi kujiunga na vyama mbalimbali vingine vya kishetani, na hii imezungumziwa sana kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, na ni kwa sababu tu tumeona vitu vingi sana ambavyo vimeonekana kwake yeye, ukiachilia mbali na mafuvu ya alionayo pale ndani ya ofisi yake, lakini pia ameweza kutumia ishara nyingi sana za kifreemason. Sasa watu ndipo wanapokuja kuchanganya zaidi. Ila sasa cha ajabu kidogo ambacho nataka tuzungumzie kwa leo hii kuhusiana na wasanii wake ambao amewasaini katika lebo yake, ambapo kuna msanii wa kwanza kabisa achana naye ambaye ni Harmonize, lakini tuende kwa wasanii wengine ambapo walisainiwa, tukizungumzia ambao wapo mpaka sasa hivi kwenye lebo ya WCB. Pale kuna Mbosso, kuna LAVA LAVA, kuna Queen Darleen, lakini Queen Darleen kwa sababu tu ni brother anamsapoti dadake, lakini sidhani kama ni yule naye yupo kivile sana, japokuwa naye anashiriki kwenye shughuli zote za WCB. Lakini sasa tukizungumzia hapo naumaanisha sana kuna LAVA LAVA, Mbosso, huyu na RAYVANNY, lakini pia kuna msanii mwingine ambaye amesainiwa majuzi juzi tu, lakini kasi yake ni ya moto mzito sana, huyu ni Zuchu. Sasa nitaka nikujuze kidogo kuhusiana na hawa wasanii. Kuna wasanii wengine wanazungumzia kwamba hawa watu hawana upepo, wengine wana upepo. Kwa WCB ukimzungumzia msanii RAYVANNY, ana uwezo mzuri sana wa kuandika mashairi, lakini pia hata uimbaji wake anafanya vizuri, lakini upepo wake, yani namaanisha nyota yake, amezungumziwa kwamba imefifia, pamoja na LAVA LAVA pia amezungumziwa naye kwamba nyota yake imefifia. Yawezekana usijue au usielewe ni kwa nini. Ngoja nikujuze kidogo kitu ambacho kipo. Kuna swala zima ambalo linazungumziwa kwamba hawa watu ni kwa sababu hawajafanyiwa kafara, hawajafanyiwa sadaka, tofauti na msanii Mbosso, ambapo nikukumbushe tu kwamba Mbosso kipindi anasainiwa alisainiwa katika pale hoteli moja kubwa sana Tanzania ambayo ni Hyatt Regency iliyopo Dar es Salaam. Lakini pia Zuchu alisainiwa naye maeneo yale, alitambulishwa kama msanii wa WCB. Lakini sasa ukienda kwa wasanii hawa LAVA LAVA pamoja na RAYVANNY, hawa watu hawajafanyiwa hicho kitu kikubwa ambacho tunakizungumzia. Sasa hawa watu wawili hawajawahi kufanya shukrani hata mmoja, kwamba akaenda akashukuru kwa mashabiki zake, tofauti na wasanii wawili hao ambapo ni Mbosso pamoja na Zuchu. Sasa hawa ndio wanaosema sana kwamba hawa watu wamefanyiwa kafara, wametolewa sadaka na katika kikundi fulani ambacho hakijulikani. Watu wanazungumza, hata mwenyewe nasikia sikia, ila tu sina uhakika sana kwamba hawa watu hawa ndio waliopelekwa kinaga ubaga, yani roho zao tayari wameziweka rehani katika kikundi cha FREEMASON au Illuminati ambacho kinazungumziwa sana, japokuwa wengine hawaelewi kuhusiana na FREEMASON. FREEMASON ipo ndugu zangu, ipo na kama jamii zingine, na hawa watu ni waasi au waashi, mafundi waashi ujenzi, lakini imani yao iko tofauti sana. Hebu tuachane na huko, tuende kuhusiana na sadaka au kafara ya hawa watu. Na watu wengine wanachanganya sana mafaili, ukisikia kafara au sadaka wanafikiri labda kafara mpaka uwawe mtu ndo ifanyike hiyo ndo kafara. Hapana, labda niko na mtu hapa anaweza akatuelezea kidogo au vizuri kuhusiana na kafara, uwe nini maana kubwa ya kafara. Ndugu yangu, hebu unaweza kutuambia vizuri kuhusiana na neno kafara, sadaka, labda tofauti hivi tofauti ya hivi vitu viwili hasa sasa ni nini?
Okay. Kafara, unavyozungumzia kafara unamaanisha ni sadaka. Yaani huwezi ukazungumzia kafara ukatofautisha na neno sadaka.
Tisha na sadaka, okay?
Yaani kafara na sadaka ni vitu vinavyoenda sambamba. Na especially unavyoongelea sadaka,
Kwa hiyo mtu anapoenda kutoa sadaka labda kanisani, labda au msikitini, au hiyo ni kafara? Mbona unatuchanganya sasa?
hapana. Sasa unavyozungumzia kafara nilikuwa naelekea huko kwamba lazima utazungumzia damu au uhai wa kitu au mtu.
Okay. Okay.
Haswa hiyo ndo kafara. Manake tunasema kwamba kafara ni sadaka lakini ambayo lazima iwe ina uhai ndani.
Ina uhai ndani.
Kwa hiyo huwezi ukatoa tu uhai, whether ni kitu au mtu, lazima ina maana utakuwa umehusika na kumwaga damu. Hiyo ni kafara.
Ni kafara.
Yes. Lakini sadaka mtu anavyotoa kanisani, msikitini, ina maana ni kitu, inaweza ikawa pesa au kitu chochote, lakini kafara na sadaka ni vitu tofauti. Lakini kafara yenyewe ni sadaka ambayo inakuwa inahusisha au inakuwa imebeba uhai.
Uhai wa okay.
Yeah. Ina maana inahusisha na kumwaga damu.
Okay. Kwa hiyo kumbe Hata mtu akichinja mbuzi anasema nimetoa sadaka ya mbuzi, kafara, tayari hiyo damu kashamwaga.
Yeah. Ya, sasa inategemea ni kwa mlengo gani. Kama mtu anakuwa amesema anatoa tu mbuzi labda kanisani kwa ajili tu ya kitu fulani iuzwe, hiyo sio kafara. Lakini tunavyozungumzia kafara, ina maana kunakuwa kuna lengo, dhumuni fulani juu kwamba tunatoa hii sadaka na mwaga hii damu ili kitu fulani kitokee baadaye.
La jambo husika.
Ya, kwa hiyo hiyo ni kafara.
Sasa hapo kidogo labda utakuwa umewasaidia wengine ambao walikuwa hawajui kuhusiana na hilo neno kafara, au kwa ujumla kwamba mtu anaposema nimetoa kafara au anatoa kafara, yule jamaa anatoa sana kafara, kumbe sio lazima mwage damu ya mtu,
Ya. Yes, inaweza ikawa kitu lakini haswa na ni uhai, whether wa kitu au wa mnyama au mtu, ila inahusika na kumwaga damu.
ni uhai. Okay, basi let's back to our story. Ni kwamba kuhusiana na hawa watu ambao wamezungumziwa sana na ni watu ambao wanafanya vizuri of course kwa sasa hivi. Ukizungumzia Mbosso, Mbosso ana upepo mkubwa sana na wa mashabiki zake ambao haswa ni anafanya mziki wake ambao anaofanya ni kama mtu fulani hivi wa asili ya Asia, yani wa Kihindi fulani hivi, na mziki wake kiukweli unafanya vizuri. Na pia Zuchu ndani mpaka sasa hivi toka ameingia WCB ni sidhani kama ni zaidi ya miezi 5, hata nusu mwaka hajafikisha, lakini shabiki au mashabiki alionao Zuchu ni wengi mno, na kijiji alichonacho ni kikubwa, na mziki wake umepenya kiasi kikubwa sana. Na hapo sasa ndipo watu wanaozungumzia kwamba hawa watu wamefanyiwa sadaka, yani wamefanyiwa shukrani, wamefanyiwa kwanza utambulisho wao umekuwa mzito tofauti na Mbosso, lakini pia ni mzito tofauti na RAYVANNY, lakini pia bila kumsahau LAVA LAVA. Na ndio maana hawa jamaa upepo wao inasemekana ni mdogo. Lakini ukizungumzia hawa watu wawili Mbosso pamoja na Zuchu, kwanza walitambulishwa katika hoteli kubwa, alafu the same hotel ambayo ni Hyatt Regency ndiko walikokuwa wametambulishwa, lakini baadaye baada ya kutambulishwa huko wakakaa kwenye game baada ya muda mfupi, baadaye wakaenda kupelekwa kwenye kutoa au kufanya asante kwa jamii. Lakini ninachoweza kusema asante kubwa ambayo ilikuwa ni asante haswa ni ilikuwa ni ile ya Mbosso, ambapo ilikuwa ni kiingilio ni bure, yani ni wewe kutoka nyumbani kwenu kupanda gari, kama sio gari utembee kwa mguu au bodaboda au upande usafiri wowote unaojua wewe usafiri, hata kwa miguu ni usafiri, kwa sababu unaweza ukafika sehemu yoyote ambayo unaijua wewe. Kwa hiyo huyu Mbosso alifanyiwa, ilikuwa ni Mwembe Yanga, na yeye alikuwa na misheni watu wengi sana ambapo walikuja kumshukuru au kusema asante kwa hiyo jamii. Na hapo sasa watu ndipo wanapozungumzia kwamba kwenda hawa watu wamefanyiwa, yani ile kitendo cha kwenda kwenye hiyo jumuiya au watu kutokea watu wengi sana, hicho kitendo ndo kinazungumziwa kwamba hiyo ndo sadaka au ndo shukrani kwa hiyo miungu yao au kwa hizo hao jamaa wenye nguvu kubwa Illuminati au Freemason. Sasa bila kumsahau pia naye Zuchu, Zuchu pia naye alitake over kikubwa sana kwa asilimia kubwa katika game yake, katika sehemu yake ambapo ilifanyikia hapo Mlimani City, na watu walikuwa wamejaa wengi. Sasa kitendo cha watu kwenda pale hauwezi jua wengine walikuwa wanakuja katika mazingira gani au katika malengo gani, lakini ndio hivyo, kitendo cha kwenda pale tayari ile ilikuwa ni sadaka na ni kafara nzuri sana, kwa sababu kafara si lazima uchinje mtu, kafara si lazima utoe damu ya mwanadamu, ila kafara ni kitendo, yani kama sadaka. Of course tuzungumzie hivyo kwamba hiyo ni kama sadaka. Kwa hiyo hata hicho kitendo cha kwenda pale, baadhi ya watu huwezi jua walikuja katika mlengo gani au ilikuwaje, lakini kikubwa ni hivyo ndivyo inavyozungumzwa, na ndio maana upepo wa hawa watu wawili ni mkubwa. Sasa baba yao mkubwa au dingi yao au bosi wao amezungumziwa sana kwenye swala la Freemason, na ndio maana hawa watu wake, au ukizungumzia lebo kubwa nchini Tanzania zinazofanya vizuri, ndugu yangu, utazunguka, utaenda kokote, utazurura, lazima urudi WCB kwa sababu ndo lebo kubwa ambayo inafanya vizuri Tanzania nzima. Naweza nikasema hivyo, nadidi kabisa kusema ni Tanzania nzima, hakuna lebo nyingine zinazofuata, zitafuata, lakini baba lao ni WCB, na ndio maana wengi wanamzushia, wanamzungumzia vibaya kwamba anafanya vitu vya namna, lakini pia ishara zake ambazo anakuwa anazionyesha kwenye baadhi ya video, hata kwenye picha zimekuwa gumzo sana kwa baadhi ya watu kwamba huyu mtu tayari amejiunga na chama cha siri duniani, yani Freemason, ambacho kipo kinafanya kazi Duniani kote. Nikizungumzia duniani kote namaanisha nchi yoyote utakayoenda lazima utakutana hiki kitu cha Freemason. Na nikukumbushe ni kwamba hawa jamaa wanatumia watu maarufu duniani. Kuna maarufu duniani, rais au marais ndo watu maarufu sana duniani, kwa sababu rais anakuwa anajulikana na jamii yake yote. Na ukitoka hapo utaenda kwa wanamichezo. Hapo kuna wanamichezo wengine wanatoa burudani, wasanii wa muziki, wasanii wa mpira, wachezaji mpira, hizo zote ni sanaa mtazamaji. Kwa hiyo hawa watu ndiko wanakuingia na kuwabana hawa watu wa wamiliki wao ili tu waweze kumtumikia shetani. Kuna madaktari bingwa wengine duniani wapo chini yao, kuna makandarasi duniani wapo chini yao, na kwa sehemu kubwa ambapo wapo sana ni makandarasi, kwa sababu makandarasi wanaweza kutengeneza kitu ambacho kimekaa katika alama zao, na ndio maana baadhi ya majengo wanazungumzia kwamba hili jengo ni la Freemason, hii nyumba imekaa ki-Freemason, ina alama za Freemason. Hiyo yote ni mipango yao kwa ajili ya kuiteka na kuitawala dunia kwa ujumla. Mtazamaji, kama una maoni yoyote unaweza kutuambia hapo kwenye comment, alafu sisi kama sisi tutaendelea na sisi kujifunza kutoka kwako, lakini sio kusikiliza tu. Najua kuna baadhi ya watu watatoka mapovu kwamba oh, nyinyi mmejuaje? Kama unataka kujua ndugu yangu, hebu jaribu kuchimba kitu, na hivi vitu vipo vingi sana katika mitandao, si mitandao ya kijamii tu, lakini hata vingine vimeandikwa kwenye vitabu, na wengi wao wanakuwa hawataki kusoma. Lakini ningekuwa ni watu ambao wanapenda kusoma na kujifunza, wasingekuwa wanabisha kwamba Freemason hamna, just illusion. It's not illusion. Ni vitu ambavyo vipo na vinafanyika na watu wanavitumia. Kama hauamini, ingia basi, ingia kuchimba hicho kitu, kwa sababu ni mtu wa kujifunza, utajifunza. Lakini kama hautaki kujifunza, utaendelea kubisha kwamba nyinyi ni waongo, mmejuaje na vitu vingine kama hivyo. Asante, bye bye.